So naamini kabisa hii ni nje ya mpira, lakini kwa sababu aliyefanya tukio hili ni mtu wa mpira, nikaona si mbaya nikikufafanulia ni nini ambacho kimeendelea. Ebana, usiku wa kuamkia leo afisa habari wa kikosi cha Young Africans alikuwa anavuta jiko ama amevuta jiko, jambo ambalo kusema la kweli limewafurahisha watu wengi kwa kuona kumbe bana inawezekana na rasmi na kila kitu kilienda vizuri katika harusi ambayo ilifanyika katika ukanda wa kaskazini Moshi, I mean Arusha kama si Moshi, ndiko ambapo shughuli iliyofanyika. Na unaambiwa mke wake Ali Kamwe anafahamika kama Yasmin, ndiye mke wake mpya sasa anafahamika kama Yasmin. Wameamua sasa kukubaliana kwamba tukaishi kama mme na mke, na imekuwa ni nzuri sana kwa sababu nje tu ya kwamba mechi imekuwa ni, I mean, nje ya kwamba tu ilikuwa ni harusi nzuri, lakini imewaunganisha watu mbalimbali. Na nilitaka tu muone mke wake Ali Shaban Kamwe kama ambavyo ndugu yangu Alwatan Abdulaziz Kipanduka kupitia ukurasa wake wa Instagram alichapisha video ikimuonyesha mke wake Ali Kamwe akiingia ukumbini. Kusema la kweli kila mmoja alikuwa amefurahi, na Ali Kamwe rasmi amewaga ukapela na mke wake huyo hapo, wanapendezana wenyewe na kila kitu kinaenda vizuri. Sasa mimi kama Kanyasi Digital nipende tu kumpongeza ndugu yangu Ali Shaban Kamwe kwa sababu amefanya jambo la maana sana, jambo ambalo kila mwanaume anatamani kulifanya, na sisi inshallah miaka kadhaa ijayo tutaweza kufata nyayo zake Ali Kamwe. Tunamtakia kila la kheri katika maisha yake mapya ya ndoa. Yes, kwa sababu hakuna kingine zaidi ya iko kumtakia kheri na mitihani itakayotokea kule akawezane nayo. Mimi naitwa Almachi Usman Fasi Kanyasi, asante, bye bye.